Kwa sababu pesa za mama zinazidi kuja, hatuoni zinapokwenda kwenda kufungua njia. Fedha hizi zinajikita kwenye kufanya ukarabati wa barabara ambazo tayari zinatumika. Kata yangu ya Nanga kama haistahili kuwepo kwenye halmashauri ya wilaya ya Igunga, nichagulie halmashauri nyingine niwapeleka wapewe huduma.
Nimeona kuna milioni 500 hapa zimetengwa kwa ajili ya barabara zetu hapa mjini kwa ajili ya lami. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, ukirejea huko nyuma, nakumbuka mwaka juzi kama sikosei, barabara yetu ya lami hapa ilikataliwa na kiongozi wa mbio za mwenge. Lakini kwa bahati mbaya sana mwaka huu tena barabara zote za hapa mjini za lami zimekataliwa. Mheshimiwa Mwenyekiti, hivi ukiangalia lami za hapa Igunga na wilaya zingine mbona haziwiani? Sisi Igunga labda wakati mwingine hatuna wataalamu wa hizo barabara za lami.
Mimi ningewashauri TARURA wafanye kama wanavyofanya wilaya zingine, badala ya kuchonga kilomita 22 wakachonga wakajaza vumbi na mchanga, ikija mvua vumbi na mchanga vinaondoka, mwakani tena barabara inabaki mashimo yako vile vile. Badala ya kuchonga kilomita 22 basi wangetengeneza hata kilomita 5 tu, wakaziimarisha zikatiwa mora, ili msimu ujao tena wakatengeneza 5, lakini zitakuwa imara, zinadumu muda mrefu kuliko hivi sasa wanapofanya TARURA Igunga kuchonga kilomita nyingi, na mwisho wa siku mvua ikija barabara yote inasombwa.
Hizi lami za hapa mjini hatuzikatai, lakini mtu hapa akibana uchungu atachukua bajaji atafika hospitali. Yule mama aliyeko kule Mtungulu Majinjama anafikaje kwenye zahanati yake ya Bukoba?
Wanafunzi wa shule wanashindwa wakati wa masika kwenda kupata elimu na kupata huduma ya afya kwa sababu zahanati iko ng'ambo ya mto. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba majibu anisaidie meneja wa TARURA ana mpango gani kuhusu na daraja.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa nyuma kikubwa zaidi ambacho kilikuwa kinatusumbua, tulikuwa tunapata ushauri mwingi, lakini kikubwa kilikuwa bajeti ya fedha ilikuwa ni ndogo. Kwa hiyo tulikuwa tunashindwa kuweza kufanya vitu vingi. Kwa sasa hivi angalau bajeti imeweza kuwa ina unafuu. Kwa hiyo tutachokifanya, tutapokea ushauri wa waheshimiwa madiwani katika mpango unaokuja, tutakaa kwa karibu na kwa pamoja kuweza kuona tunafanya kitu gani kupata maoni yenu.